Ala ashraf mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihna fi ddin wa alimna ta'wil wa tafasir warzuqna ittibaa waghfir lana walwalidina walwalidin warhamna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma subb alaina ilma almursalin وصب علينا فهم النبيين وألهمنا بالملائكة المقربين. علي عظيم يا عفو عالم عليم فعلمنا العلوم بما حوت. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى ونفس لا تشبع وعين لا تدمع. وصلى الله على سيدنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu Al-Muyassar kilichotungwa na Fadilatul Imam Al-Akbar Sheikh Al-Azhar Dr. Muhammad Said Tantawi rahmatullah alayhi, na aliotusomesha mwalimu wetu Dr. Muhammad Mansur bin Haji rahmatullah alayhi. Tuko na masala ya zaka, nguzo ya tatu ya Uislamu, katika ukurasa wa 9 wa 20, na mwingine anasema 29. Wamehtilafiana au wako sawa sawa? Mahala gani? Wa amma nisabu fil baqar, naam, ama kiwango cha ng'ombe ambao tuko katika zaka ya wanyama, fa awaluhu, kwanza yake, fil adad 30 baqara, wafikilie ng'ombe 30 ndio itakuwa kiwango cha kutolewa zaka. Tena saimatan, hao ng'ombe wenyewe wanachungwa, so wako wenyewe tu wanajiendea. Wahala alaiha alhaul, tena kutolewa kwake mpaka itimie mwaka. Kila mwaka wanatizamiwa na hesabiwa. Alafu faidha balaghat hadha aladad, ikifikia idadi hii la 40 mpaka 40, 30 ila 40, fafiha tabi'un, atatolewa ng'ombe jina lake tabi'un, yani anamfata mama yake, au tabi'atun, na akiwa jike inakuwa jina hilo. Wa hiya allati balaghat sana, ng'ombe huyo anakuwa ashafikiria mwaka mzima. Fa idha balagha aladadu 40 ila 60 min albaqar, idadi ikifikia 40 mpaka 60 ya ng'ombe, fafihi musinna, anatolewa mwenye meno. Wa hiya allati balaghat sanatain, huyo anakuwa ameshafikiria miaka miwili. Fa idha balagha aladad, na ile musinna hapa chini, al-a'immatu thalatha, maimamu wanne, yarauna, wanaona, anna zakata, hakika ya zaka, binisbati lilmusinna, kwa mnasaba ya huyu ambaye anaitwa mwenye meno. Ng'ombe akizaliwa tangu hapo meno anakuwa naye, lakini huyu kwa sifa hiyo kwamba tayari pengine ameshapevuka meno yake madhubuti, takunu min alinathi, awe katika wana majike. Ama alimamu Abu Hanifa Fayara, yeye anaona annahu la mania, hakuna kizuizi, antakuna minadhukur, ng'ombe hawa wanatolewa akiwa ni madume, idha kana mu'dham ma yablughu sanatain, ikiwa wengi wao wameshafikilia miaka miwili, minalbakari, ya ng'ombe, minadhukuri, ya hao madume. Tunarejea tena, faidha balagha aladadu 60, juu hapo ikifikilia idadi ya wale ng'ombe 60, fa fi hadha aladadi tabi'an, kwa idadi hii watatolewa ng'ombe tabi'an, wenye kufata wazee wao wawili. Thumma yajri alhisab, alafu itakwenda hiyo hisabu, fima zada ala dhalika, kwa kinachozidi katika hayo, bi an yakuna fi kulli 30 tabi'un, kila wakifikiria 30 anatolewa tabi'u. Kule katika ngamia tulisema hiqatu jazaa na kama hivyo, huku kuna majina mengineo. Wa fi kulli 40 musinna, na kila 40 atatolewa musinna. Fa fi 70, katika 70 mathala musinnatun wa tabia, atatolewa musina mmoja na tabia. Kwa nini? Yule 30 ndio tabia na wale yule 40, wale 40 musinna. Wa fi 80 musinnatani, katika 80 atatolewa musinnatani, wenye sifa hizo wawili. Wa fi 90 thalathatu atbi'a, lakini wakifika 90 30 30 30, kila 30 anatolewa tabia, jamu yake na kwa atbi'a. Wa fil mi'ati musinnatu wa tabi'an, na wakifikiria 100 atatolewa musinna na tabi'an. Inapelekwa katika hesabu hiyo iende sawa sawa. 30 tulishasema anakuwa tabiu na 40 anatolewa musinna. Wayulhaqu bilbaqar, na inakutanishwa hisabu hii ya ng'ombe fi kulli dhalika aljawamis, vile vile nyati inakuwa ule ukubwa wao analingana na ng'ombe. Lianna nawain, kwa sababu sampuli hizo mbili hukmuhuma wahid, hukumu yake inakuwa ni moja. Wa amma nisabu fil ghanam, ama hisabu ya mbuzi, fa awwaluhu, kuanzia kwake, fil adadi 40 shata, wanakuwa mbuzi 40. Fa idha balaghat al aghnam, wanapofikiria wale mbuzi, hadha al adad, idadi hii, ila 120, mpaka idadi hiyo, fafiha shatun, 120 anatolewa mbuzi. Fa idha balaghat 21 wa 100, ikifika hiyo 121 ila 200 fafiha shatani, wanatolewa mbuzi wawili. Fa idha balaghat 201, wakifikiria 201 ila 300 fafiha thalathatu shia, watatolewa mbuzi watatu. Fa idha zadat ala 300 fa fi kulli mi'ati shatun, wakizidi zaidi hivyo utaweka hesabu ya wepesi kabisa katika formula, kila mbuzi 100 unamtoa mbuzi mmoja.
Shehe, hawa jawamisi hawa hawachungwi, hawa kwa maporini, ndio vipi sasa
Hesabu yao ndio imewekwa hiyo hiyo tu hapo, haijachukuliwa habari ya kuchungwa.
Mtu ataenda kuwatafuta kwenye mapori ndio anasema kama
Wakikamatwa ukishakuwa nao sasa unawaweka kama ufugaji. Mwanzo katika kuwapata, sio kwamba ukiwapata tu unatoa mpaka haulaini, yatimu haulaini, ifikirie miaka miwili.
awe nao.
Kwa hiyo kama umepata mwakusanya, lazima sasa watakuwa wanachungwa, unawadhibiti. Wakati ule utakaokuwa umewadhibiti, pashazungukiwa na mwaka pale, ndio unaanza kutoa kwa hesabu kama ng'ombe tuliokuwa tumezungumza. Na wao shakluhu, ule ukubwa wake, uzani wake, kilo zake zinalingana lingana. Sisi ng'ombe wetu wa Zanzibar kidogo vinyofu vinyofu, lakini bara huko pengine Mwanza unakuta migombe hiyo lakini nevertheless hesabu yao katika kule kuzidiana. Na hata Maka tumekuta migombe mikubwa sana ambao wale wanalingana na ngamia wakati mwingine ule uzito wake. Sasa Mungu karimu sana, utaona Hesabu ya kama hao ngamia watano unatoa mbuzi mmoja, ng'ombe 30 unatoa mmoja, tena ule alokuwa ndo kwanza haja kwamba limepevuka na nini. Halafu mbuzi kama hivyo 40 walioanza au 100, wakati mwingine unatoa mbuzi mmoja. Unaona ile hesabu kwamba Mungu anahurumia sana, lengo ni kukutilia baraka tu ili waweze kutotoa sana na ufanikiwe. Tunaye hadithi ya Thalab ambaye yeye tunamzungumza na tushamzungumza. Alikuwa saa 4 huko msikitini wakati wa asubuhi, Mtume akaja akamkuta katika msikiti wake Madina. We, watu wote wamehangaika, wewe uko huko unafanya nini? Kaifa haluka ya Thalab, hali yako vipi? Akasema kama tara ya Rasulullah, ndio kama unavyoona vimachepe tu haya. Anajionyesha ule umaskini wake. Lakini akamwambia Mtume, akamwambia lakini fafihi khair, hiyo hali unayoiona ni khairi kwako wewe. Pale pale akajitunisha Thalab, akasema lau atana min fadlihi lanasaddakana wa lanakunana min as-salihin, kama Mungu atatupa tu kama sisi ndio tutakuwa wenye kutoa sadaka tuwe katika waja wema. Falamma atahu min fadlihi bakhilu bih. Aya inaendelea ndo kama hivyo. Alipewa yeye akaombewa dua, akasema ya Rabbi ighni Thalab bima shi'ta, mtajirishe Thalab unavyoweza. Dua hiyo ya Mtume. Tumesema Mtume akiomba dua tena jamani, moja kwa moja, kama ya yule tuliomtolea hadithi ambaye Mtume amempa dinari akamwambia akanitafutie mbuzi wa kuchinja. Alipofika yule, kwa kuwa ni mwanabiashara, dinari ile ile moja akanunua mbuzi wawili, halafu mmoja akamuuza kwa dinari, halafu akarejea ana mbuzi na dinari akampa Mtume, ya Rasulullah, ile dinari ulionipa ndio hii hapa na mbuzi tayari nishamnunua. Umefanyia vipi? Akaambia biashara tu ya Rasulullah. Akaambia Mwenyezi Mungu akutajirishe, akupe baraka katika biashara yako. Huyu bwana alikuwa akishika chochote, basi Mwenyezi Mungu anampa tu. Sasa dua ile Mtume aliyoiomba kamwombea tu kikawaida kwamba ni sahaba yake, lakini dua ile aliombewa, bahati huyo muombewaji hakuwa ndiye, kumbe ndani yake inaonekana kulikuwa kuna unafiki na Mtume, lakini dua yake kaitoa kwa moyo safi kabisa. Kitu cha kwanza alichoanza kushika ilikuwa ni mbuzi. Mungu aliwatia baraka kwa baraka ya dua ya Mtume, wakawa wengi mbuzi. Alipoona vile, akaona kile anachopata katika aongeze na ng'ombe. Kauza mbuzi akanunua ng'ombe baadhi yake, alafu akanunua na ngamia. Kwa hiyo akawa na jangwa la mbuzi, akawa na jangwa la ng'ombe na ngamia. Mungu alimpa uwezo huo Mtume katika dua yake, labda alikuwa amemili kwa hawa wanyama. Lakini mwanzo alikuwa kabla hawajakuwa wengi, akija zake kusali, halafu sala zile tena zikawa nzito. Kipindi anakuja kusali jamaa, kipindi haji kusali jamaa, mpaka ikawa sala anakusanya kusanya kuzisali kwake, mpaka akawa haonekani msikitini isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndo anatokeza. Baada kuona sasa anakerwa, baada ya kuongezeka wale, Mtume akawa anamdai sehemu ya kutoa zaka kwa wale wanyama. Kwa hiyo yeye akawa kidogo anatoa, lakini moyo unafinyika, wanapungua, na ashasahau kwamba ile dua kaombewa na Mtume. Kwa hiyo matokezeo yake msikitini akawa anakimbia kabisa, hajakikumbuka anasali mwenyewe nyumbani. Mwisho akawa tayari kuswala, anashughulikia wanyama tu. Matokezeo yake tena Mwenyezi Mungu ndo akateremsha hii aya kwa kukumbuka yale maneno yake aliyosema, la in atana min fadlihi, Kama Mungu atatupa katika fadhila zake, lanasaddakanna wa lanakunanna minas salihin, tutatoa sadaka sisi hasa watu wote waipate pate, na sisi ndio tutakuwa waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu. Falama atahu min fadhli bakhilu bih, walipopewa tu katika fadhila za Mwenyezi Mungu wamekuwa mabakhili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu fakabahum nifaqa, alitia adabu kwa sababu ya unafiki, kumbe si kweli. Lengo lake alitaka hii dua ya Mtume tu na akaipata kawa hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio ameamua kumtia adabu kwa sababu ya unafiki wake. Hakutaka tena kutoa mali ya zaka, akawa anabania, hataki hasa kuonekana kwa Mtume, mpaka wanatumwa watu kule wakamkumbushia, anawakimbia. Hivyo ndivyo ilivyotokezea. Kwa hiyo wachungaji wenye magombe, wenye ngamia, mbuzi, wengi tuna mbuzi, basi tuhakikishe ile haki. Wakati mwingine kwa kuondoa wasiwasi, hata hawajafika au 30, 40, basi alau hujaribu kuzungumza na baadhi ya watu ambao tulizungumza katika zakatu atijara kwamba mpaka inapofikiria milioni 5, 6 juu huko kuendelea ndo aanze kutoa. Tena nilitoa homework hapa, sijui kama imewahi kufanywa. Ndio. Ushajua ile nini?
Ile dhahabu na fedha pale tulienda katika nani moja, maktaba moja pale darajani pale na Msumari pale, wale watengeneza dhahabu pale, tulipokwenda akatuambia kwamba nani 88 kwa kila gramu moja wao wananunua 150,000 kununua wewe kwa wao, lakini kuuza wanauza shilingi 50,000 dhahabu
Dhahabu. Ndio. Ndio. Kwa hiyo ikiwa hiyo 88 inakuwa ngapi?
Kwa 88 inafika milioni 9 kwa kununua inafika milioni 9 kwa 150,000.
Milioni 9.
Fedha sema wananunua shilingi unanunua shilingi 7,000 kwa wao, lakini kununua 1,500.
Nzuri sana hesabu kaniandikia, lakini hiyo itakuwa imepanda sana kufikia huko Kwa mtu wa biashara ndio ile 40 88 gramu.
Gramu gramu ya 6 na 16 zilikuwa
616 hiyo real fedha.
nani fedha gramu ya 6 16 kama inaweza kufika kama 500,000. Mimi kwa sasa hesabu kiasi gani, lakini
Ndio itaangukia hapo hapo katika hiyo milioni. Sasa ikifika kiwango hicho ndio mtu anaanza kutoa zaka. Sisi kiwango chetu tunatizama kwa hiyo 88 gramu ya fedha ile ambao ndio kuanzia chake inakuwa 20 mithqala. Sasa katika kiwango kama hicho. Anyway, hii ni hisabu tu inapigwa, lakini mtu akitaka utoaji wa zaka kabla hajauingia asome ilmu hii, akae na watu wataalamu, alafu ndo aanze kufanya biashara. Na yule mwenye ng'ombe, mwenye mbuzi, naye vile vile kabla ya hii kazi asione anakwenda tu anakwenda na kurejea. Kuna Wamasai wenzetu Wasukuma, mtu unamwona mtoto mdogo anaongoza kundi la ng'ombe, ajabu kabisa. Lakini si wengine sio Waislamu, kwa hiyo hata mambo ya kushughulikia idadi hiyo hana. Lakini wale kwa Waislamu lazima wafuatilie kutoa ile haki ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu na baraka katika lile chumo lake. Naam, tunaendelea ukurasa wa 30. Wayulhaqu bil aghnam, na hukutanishwa hao mbuzi, alma'zu fi kulli dhalik, kondoo. Lianna nawaini, kwa sababu mbuzi na kondoo aina hizo mbili, hukmuhuma wahid, hukumu yake ni moja. Wayushtaratu fil aghnam wal ma'z, na hushurutishwa katika mbuzi na kondoo, ma yushtaratu fil ibli wal baqar, kama kinachoshurutishwa kwa ngamia na ng'ombe. Mina saum wa an yahula alhaul, katika kuchungwa lazima wao wanachungwa na kufikiwa na mwaka. Wayambaghi, na inatakikana, an tuukhadha, kuchukuliwa zakatu, ile zaka, min awasitil an'am, Wale wanyama wa kati na kati. Fala yukhadhu afdaluha, hawachukuliwi wale kuwa the best, wale wazuri kabisa ndio kutolewa zaka. Wala adnaha, wala kuchukua wale vinyofu vidogo vidogo, adnaha wa chini yani, au adhafuha, au madhaifu wao, au ardauha, au wenye walakini waliokuwa na aibu. Fahakadha kana hadiyun nabii, ndivyo hivi ilikuwa zawadi ya mtume au uongozi wa mtume fi jamii zakat, katika zaka. Wakad qala li baadhi ashabi, alisema mtume kuambia masahaba zake, wa iyyaka wa karaim amwalihim, juu yenu na ukirimu wa mali zao. Karaim, karama, kama vile ya mali zile, wingi wa mali. Wala zakata fil khail, lakini pia kwa wanyama hakuna zaka kwa farasi. Chini kabisa yara limamu Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye anaona annahu tajibu zaka, kwa hao farasi kunapaswa zaka. Fil khail an kulli farasi dinar, katika khail na an kulli farasin, khaili na farasin ni ndio huyo huyo mnyama mmoja. Kwa hiyo majina tu, pengine khail hapa sina ufafanuzi wake, na farasi pengine huyu jike au huyu dume, inakuwa kama hivyo, lakini kitu kimoja. Dinaran au dinarun, utatoa dinari kwa kila khail au farasi. Au takawama, au kupiga thamani. Wayakunu an kulli miatai, utahesabu kila 200 dirham khamsata darahim, kila 200 dirham khamsata darahim, kila 200 za dirham utatoa 5. 200 dirham, dirham 200, khamsatu darahim, utatoa dinari 5. Kwa hiyo katika kila 100 unatoa 2.5, ndo kama ile hesabu yetu Tanzania shilling. Katika kila 100 unatoa 2.5. Haya, wala zakata, narejea tena, hakuna zaka fil khail, katika farasi, wal bighal, bighal nyati hao, wal hamir, bighali hapana, nyumbu, bighali nyumbu, wal hamir mapunda, ila antakuna litijara, isipokuwa ikuwa umewaweka kote leo unauza biashara, itatambulikana hiyo sasa ni biashara, sio wanyama wale an'am, wanyama hao wenye kuliwa akatolewa. Fatajibu fiha zakat, hupasa ndani yake kutolewa zaka, urudhi tijara, bidhaa zile za biashara. Kwa hiyo kama unafanya biashara ya nyumbu, alhamiri, punda au alkhaili au farasi, sio wanyama hao hawatolewi, lakini itakuwa sasa umo katika biashara ya kuuza wanyama wa sampuli hizo, farasi kwa kupandwa, bighali vile vile, alhamir kuchukulia mizigo. Fa fi sunani Abi Daud an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kad afautu lakum anil khayli warraqiqa, Mtume anasema mmekusameheni juu ya farasi hamtolei kitu, wala sadaqatan fihima, wala hakuna sadaka juu ya mawili hayo. Kad afaut, nimekusameheni, lakum nyinyi, anil khayli, juu ya hao farasi, waraqiki, na watumwa. Kama mtu anao watumwa nyumbani kwake hawatolei chochote, wala sadaqatan fihima, wala hakuna zaka juu ya viwili hivyo. Warawa al-Imamu Ahmad bin Hanbal an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila anil humur, aliulizwa juu ya mapunda, fiha zaka, je kuna zaka? Faqala ma jaa fiha shay'un, hakija kuja kitu chochote ila hadhihi alaya, isipokuwa aya hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Faman ya'mal, yoyote atakayetenda, mithqala, kwa uzito, dharratin wa dhara, punje hiyo nini, khairan yara, ataona dhara hiyo kwa udugu wake, Ni kitu kidogo sana dharra ambao unaitizama katika miale ya jua kama chembe inarukaruka hivi, ndio inaitwa dharra. You never see it, huoni oni hasa wakati mwingine, unless you use the powerful of microscope. Kitu chenyewe kukiona kwake mpaka utumie madarubini makubwa yale ndio unaweza. Sasa kitu kama hicho ukakifanya, basi Mungu utakiona thamani yake, kikuwa cha kheri, kikuwa cha shari. Waman yamal mithqala dharratin sharran yara, na kiwa cha shari vile vile utakiona. Khairan yara, kheri utakiona. Sharran yara, na cha shari utakiona. Sura Tunaza. Kwa hiyo hapo tafsiri sijui hasa imekusudiwa walipoulizwa habari ya humur fi zaka, Mtume alijibu hivyo, ma jaa fi shay'un ila hadhihi alaya, hatuna chochote katika isipokuwa aya yetu hii. Kwa hiyo Mtume alitoa hiyo aya, ndani yake anaashiria. Naam, twende katika zakatul ma'din, almaadin warikaz, zaka ya maadini na pesa za kuchimba. Zakatul maadin, zaka ya maadini, warikaz, na pesa za kuchimba. Taarifuha, maelezo kutokana na hivyo viwili. Lafdhul maadin, tamko maadin, jamiu maadin, ni wingi wa maadini. Maakhudhun, hiyo inachukuliwa min kaulihim, kutokana na kauli yao, adana fulanu bilmakan, ameishi fulani sehemu, idha aqama, anapokuwa yupo, bihi iqamatan daimatan, katika ukaazi wa daima wa milele. Wa minhu qauluhu ta'ala, na kuna kauli yake Mwenyezi Mungu, jannatu adnin, mabustani yenye kuishiwa, yenye kukaa kwa milele. Suratu Rad al-aya 23. Ay lilmu'minina sadiqin, yani waislamu wa kweli, jannatun, watakuwa na mabustani, yuqimuna, watakaokaa, fiha, ndani yake, iqamatan, katika ukaazi, daimatan, wa milele. Falmaadin, ukurasa 31. Almaadin hiya alashiyau, ni vitu almawjuda, vyenye kupatikana, fi batini lardhi, kwenye tumbo la ardhi. Thumma yustakhraju, kisha hutolewa, baada dhalik, baada ya hapo. Amma lafu, nafikiri maadini ishafahamika, kuna vitu vinatolewa katika ardhi na ndio hao wenye kuchimba migodi huwa kuna taratibu zake. Alafu vitu kama hivyo kidogo, wachimbaji mara nyingi sana inabidi wapate na ulinzi wa aina fulani, dua ziwe kwa wingi, kwa sababu unapokwenda kuchimba ardhini kule, wewe unaitaka ile almasi, unaitaka ile dhahabu, unataka fedha, tanzanite, hayo yote madini yale wenzako wamelalia majini, ndio starehe zao, wanaona ndio vitu vinavyowapendeza. Sasa kwenda kuchukua, maanake unaenda kutafuta ugomvi wewe na kuwanyang'anya. Kwa hiyo unapokwenda uwe tayari una nini hii techniques ulizokuwa umepewa, vipi ufanye wao wahame kidogo pale au waondoke, wewe unachukua. Maana kuchukua hivi kwa hivi, wewe binadamu wewe huwaoni wale, unaweza ukaathirika, na wakati mwingine unaweza ukasema ndio wanaosababisha hayo mafuriko makunini hii machimbuko kuzama, sijui mara limefukika shimo au nini, watu wanakufa kama hivyo. Lakini kwamba ukisha kutoka kule wewe tena mzamo mmoja tukizamuka ushakuwa tajiri, labda uwe umetumwa tu na mwenyewe anakulipeni. Lakini kwa kazi ya wenyewe watu wengine, kuna rafiki yangu anasema tumefikia hatua kubwa sana, lakini tena tulifika kuzifikia hizo nini, palikuwa na msukosuko kubwa kuzipata hizo. Imebidi wakati mwingine watu wanakuwa narejea zile zinalaliwa na majini, viumbe pia nao kwa wao ndio luxury, pambo lao. So sisi tu binadamu Hata hizi pesa wakati mwingine zinakimbizwa hizi katika baadhi ya masehemu. Mtu anaweza akagombana na mwenziwe bure bure kwamba kaniibia, kumbe zimechukuliwa na majini. Juzi katika kukusanya pesa za mhujaji, ilikuwa bahati mbaya nikaondoka na dola 50,000. Dola 50,000 nikaenda nazo nyumbani natetemeka. Dola 50,000 ni sawa sawa na milioni karibu na 20, 120 milioni. Basi naenda kuziweka nyumbani, nasema ya Rabbi nisaidie we, zikija zikachukuliwa hizi pesa na wenyewe, maana wanazifuatilia. Unaweza ukaenda peupe ukaja ukagombana na watu wameiba, kumbe wamechukua wanaojiona wana haki wababe. Kwa hiyo na dua zile unapoweka pesa zako kuhifadhi, mtegemee Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, naomba hifadhi yako. Ya Rabbi, naomba unisaidie katika kuweka mali ya sampuli hii. Kama hamjasahau, nilikutoleni hadithi ya mtu Pemba wakati wa uchaguzi 95. Manga huyo akaona labda itakuja mapinduzi yale yale. Basi tena alikusanya vitu vyote kwa dhahabu dhahabu, akanini akatia kwenye gudulia akaficha chini. Sasa shamaliza, uchaguzi wenyewe umekuja katika hali hakuna mtu aliopigwa kufa wala nini, ilikuwa ndio hivyo hivyo. Hata anakwenda sasa, anarejea, uchaguzi umekwisha, hakuti madhahabu yale. Akaanza kupiga mwanzo wa shamba mpaka mwisho, kulia na kushoto, labda kapotea sehemu aliyoisikia. Kenda kumtafuta mtaalamu, anaambia da, zishakaliwa hizo na majini, wamezihamisha huko huko chini, sasa huzipati tena hizo. Fanye vipi hapo? Panataka visomo vikubwa, watu wajitolee muhanga hapo kwa kukaa siku mbili tatu anasoma tu ili aweze kuondoka, ndio utaziona zimerejea. Haya, nani wakutafutwa hao wakufanya hivyo visomo? Nkaja nkabu Amina Sharifu Said Omari, tukauliza tutapewa kiasi gani tukifanya hiyo kazi? Wakasema mtapewa 300,000. Siku za nyuma zilikuwa nyingi, lakini nikatoe roho kwa 300,000, nimesamehe mimi na Said Omari. Kwa hiyo haya madhahabu, mafedha nini ambayo yanachimwa katika ardhi yana utaratibu wake, ukishakupata sio utumie tu. Ndio hayo tunazungumza, kuna zaka yake. Lakini kabla hiyo kueleza zaka yake, tuingie kabisa na kipengee cha pili, rikaz. Ama lafdhu rikaz, ama tamko rikaz, ni chimbo hilo vile vile, pesa za kuchimba hizo. Fahuwa mushtaqu, hiyo imetoholewa min alfi'li rakaza, katika kitendo rakaza, bimaana khafia, kufichika. Rakaza bimaana khafia, kufichika. Wa minhu qawluhu ta'ala, wa kam ahlakna qablahum, wangapi tumehilikisha kabla yao, min qarnin, katika karne zilizopita. Hal tuhisu minhum, je, kuna hisia juu ya wao, min ahadin, yoyote, au tasmahu lahum rikza, au nasikia michakacho yao ya hayo yaliyokuwa, au unapata habari ya chochote kile chembe ya nini. Suratu Maryam 98. Aila tuhisu, yani hamuhisi li ahadin, kwa yoyote, min haulai almuhlakin, kwa hawa waliohiliki, sabiqin, waliotangulia, sautan, kusikia sauti, ndio hiyo michakacho. Wala tasmau li ahadi minhum harakatan, wala husikii kutokana nao harakati. Walikuwa wababe kina Thamud, wa Ad, Qarun, Haman, wote hao walikuwa wababe kupindukia. Je, tunapata habari zao hivi sasa? Kama kwamba walikuwa hawapo hapa duniani, na walikuwa wakitamba wakiua watu, miaka wamekwenda, wameishi sana. Lakini Mungu anatuuliza, je, mnasikia michakacho yao tena? Wote wameshatoweka. Hiyo ni kinaya katika maudhui yetu, habari ya rakaza, arrikaz, fedha za kuchimba. Maadini pia nayo yanachimbwa, lakini rikaz inakuwa ni pesa Ulipokuwa ukilima vile, ghafla pamechimbuka kitu, gudulia limetoka, umeukata katika maisha. Walmadin, na madini, warikaz, na pesa za kuchimba. Maanahuma wahid, maana yake ni moja, zote ni mali ambazo zinapatikana chini ya ardhi. Inda al-Imami Abi Hanifa. Walmaksud bihi, maana maksudio kwa viwili hivyo, almalu alladhi, ni mali ambayo yujadu tahta al-ardhi, inayopatikana chini ya ardhi. Sawawa akana wujuduhu, ni sawa kupatikana kwake, min tabiati al-ardhi, ni tabia ya ardhi. Mwenyezi Mungu ameingiza vitu hivyo. Kama huko unavyosikia baharini kunapatikana lulu pil, unakwenda unazihangaikia hizo, na Mungu kazijalia zinakuweko katikati ya bahari. Manake ufanye kazi. Yule anotaka afikirie katika daraja ya utajiri, basi lazima ahangaike. Anasema tamannaita antumsi faqiha munadhira bighairi anai waljununu funun. Tamannaita, unatamani, antumsi faqiha munadhira, ufike jioni ushakuwa professor una solve question au mufti unafutu masala, bighairi anai, pasi na shida au tabu, waljununu funun, na uandazimu nao na fani. Kuna wengine wanafungiwa ndani kabisa huko, kuna wengine kidogo washapata fahamu, na kuna wengine wanaanza kuachiliwa. Waljununu funun. Walaysa iktisabu almali duna mashaqqa tahammaluha falilmu kaifa yakun. Kutafuta mali tu inakuwa shida na tabu, watu wanahangaika, wazamie kutafuta lulu, ndio mtu anakuwa tajiri. Unasemaje habari ya ilmu hii tunosoma hii ndio bora zaidi. Man ruzika alhija hurima alghina, anaruzukiwa ilmu anaharamishiwa utajiri, hatopata utajiri. Kama atapewa utajiri wenyewe ndio hivyo hivyo tu kidogo, lakini sio tajiri. Sasa huyu akawa shekhe mkubwa, halafu tajiri mno. Labda wamepewa wale waliopewa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya dini, kama Sayyidina Abdul Qadir Jilani kadasallahu sirahul aziz, naye alianzia huko huko kwenye ufakiri mkubwa kabisa, lakini kawaida maruzika alhija hurima alghina, anoruzikiwa utambuzi ilmu anaharamishiwa utajiri. Sasa mpaka ukaipata ilmu, kazi kubwa unafanya. Lakini tunarejea kule kwenye maudhui yetu makano shahidi. Ili upate tajiri lazima uifanye kazi, uende na vyombo, utoke kwa nini mpaka ufike katikati ya bahari. Kila ukija huku ufukweni zinakuwa zinatoweka zile, maana nyingine zishachukuliwa shukuliwa nini. Ukizamia katikati ya bahari utakutana na mapapa makubwa manani hao. Lakini sasa uchukue vyombo vile jinsi ya kuweza kupishana na watu. Wamekuwa mafundi kina Calypso hao wanaozamia mabahari makubwa hayo, ndio wakasema huko baharaini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan, kuna bahari mbili zinakutana huko ndani ndani kwenye mamaji huko. Sasa ukenda huko chini kabisa ndio unakuta hiyo chaza. Chaza ukifungua ndani yake ndio unaikuta hiyo lulu. Sasa hizo ukizipata we au umeokata kwa dunia, hakuna anokuchezea. Hizo gari zako weza kutembelea tu zinakuwa milioni 200, 300, ndio natembelea tu gari. Hizi gari za milioni 5, 7 nini upuzi kwako wewe. Unaweza milioni 200 gari hiyo, milioni 500, mshapata kuziona gari hizo? Ndio pale Kilimanjaro hoteli kuna kijana mwanamke huyo kafatana na mpenzi wake. Zama ile Kilimanjaro Hotel liliingia gari pale, basi yule kijana yule aliyofuatana yule binti bado hawajaoana, ndo anampiga magirini ampate, alijificha kwenye meza hivi. Yule mwanamke uliza nini? Ambia gari. Basi mgari ukatoka, maana yake walioingia wote wameshtuka gari lile ni.
Alipotoka yule nini, alafu kijana yule ndo akaibuka. Nini mbona hivyo? Anamuuliza yule nani? Anaambia yule ndo dingi, angenikuta hapa angekasirika. Ati ndo babake. Kwa sababu kaiona ile gari inapendeza. Sasa yule dada ati, gari kama hili huyu ndo atonioa. Mgari wa milioni 200, 300. Ndio watu wengine wanahusudu tu vile. Lakini sisi tulikuwa tuzijui, tunaona sawa sawa tu. Lilokuwa nini na nini lapendeza basi, lakini ziko equality hizo. Anyway, fedha kama hiyo unapokuwa unaipata ya kuchimba, kuna taratibu zake inabidi tukufahamishe. Usione umeukata tu. Kuna principle and rules of Islamic religion you are supposed to know and pass. Uitambue alafu upite njia hizo in order to avoid calamity of Allah, ili usije ukapata mateso kwa Bwana. Sasa almalu alladhi yujadu tahta al-ardhi, hiyo ni mali yenye kupatikana chini ya ardhi. Sawawa kana wujuduhu, ni sawa ikiwa kupatikana kwake min tabiati al-ardhi, katika tabia ya ardhi, Mungu maumbile kafanya hivyo. Am anna wujudahu, au kupatikana kwake kana bisababi qiyami baadhi nnasi, ili kwa sababu walisimama baadhi ya watu bidafnihi fiha, kuzizika hizo. Kwa hiyo zile rikazi zinakuwa za kuchimbwa, ile maadini ile ni katika maumbile ya ardhi. Ardhi yenyewe Mungu kaiumba akafukatia dhahabu ndani yake, ametia fedha, ametia na hiyo tanzanite na maadini mengineo. Kwa hiyo yule ambaye anataka utajiri, kuna kwenda kwa baharini kutafuta, kuna ardhini kuzama. Vile vile watu wanatafuta, kila ukenda chini zaidi huko, tizama Mungu alivyofanya, kila ukizama chini huko unakwenda, watu wanachukua na aina fulani ya magesi yao,